Naona na furaha sana kitu ambacho umekifanya. Ila mapenzi ya dhati ni vile ambavyo wewe unavyotaka yao. Asili ya mapenzi siku zote ni kuwa na mtu ambaye unampenda siku zote daima. Na mapenzi ni kama jembe ambalo kazi yake kuongoa magugu katika shamba. Ni heri kuonekana mjinga katika mapenzi kuliko kuonekana mjanja ambapo unaumwa ugonjwa unahitaji kuchanjwa. Labda nikuulize kitu kimoja. Unaweza kuniambia siri ya mbegu ya epo? Unaijua wewe? Unaijua siri ya mbegu ya epo? Umekuwa ni mtu fedhuli sana na mtu mlaghai sana. Hauwezi kuwa mwanaume wa dhati haki ya kwa hujui mwanamke wako yuko wapi. Unataka kuniambia nini?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Sione nilivyokuwa nakusikiliza hivi. Kwanza nakuheshimu sana. Naona maneno mengi, misemo ya kila aina.
Nimekusikiliza sana. Lakini nataka nikujua. Ninachotaka nikuelewa hapo, unanifundisha au unanielimisha?
Naweza nikawa nakufundisha au nakuelimisha pia. Kwa sababu wewe hujielewi, ni mpuuzi. Huwezi kuwa mwanaume wa dhati afu hujui mke wako alipo mpaka sasa hivi. Unaongea nini wewe?
Unajua unavuka mipaka. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hii vita umeianzisha wewe.
Ndio maanisha nini?
Wewe ndio mhusika wa kila kitu. Lakini unachotakiwa kutambua, mimi ni mume wa dadako. Pamoja na kufanya yote uliyoyafanya, lakini mimi ni mume wa dadako. Ndio unachotakiwa ukitambue. Umekuja na kila aina ya maneno, unajua mapenzi, unajua kila kitu, lakini wote ni ufezuli uliokuwepo nayo na familia yenu. Unataka ingie vita.
Natambua kila kitu.
Usitaki kuifanya mwema kwangu afu hujui chochote. Unachotaka kufanya ni kufananisha usingizi na kifo katika maisha yangu. Huwezi kuongea chochote nikakuelewa. Na naweza kusema tena una nafasi ya kuwa mwanaume katika dunia hii. Kusema hujui thamani ya mwanamke katika maisha haya. Unajiita mwanaume wewe? Huwezi ukajiita mwanaume na hujui mke wako yuko wapi kwa dakika hii.
Kwani unajua alipo? Wewe ndo unajua alipo. Mimi nahangaika namtafuta mke wangu. Wewe unajua alipo? Naona unajidhihirisha. Baba yako unajidhihirisha wazi. Sasa narudia mara ya pili. Unachokifanya unatengeneza vita. Haujui thamani ya mke.
Nilikuheshimu sana toka awali na kuja kumchumbia dada yangu. Lakini sasa umevuka mipaka na kupotea katika maisha yangu. Sasa nakwambia, kama umeshindwa kuishi na dadangu mimi, ni heri uwe na maisha yako peke yako. Mpaka sasa hivi dadangu sijui alipo mimi.
Kweli duniani kumejaa ufezuli na unafiki. Wewe unaniuliza dada yako yuko wapi? Sasa kwa taarifa yako nakuambia kabisa, siujui dada yako alipo. Siujui dada yako alipo.
Eh bwana Moka, hebu niambie vizuri bwana, usinichanganye akili yangu.
Nakuonea sana huruma. Ninachotaka nikwambie, nakupa kazi. Mtafute utajua alipo.
Koi. Okoi.